Lakini leo amenipa barua kurudi kazini. Sijui nifanye nini. Alitokea bwana mmoja, huyu ni general. Kama una kumbukumbu vizuri ya kutazama, huyu mzee ndo alikuwa akibishana na meneja Kang siku ile, wewe press by press. Huyu akasema by, kwa hiyo huyu naye alikuwa ni mkosaji.
여쭤볼 게 있습니다.
Kwa hiyo naye ni kamanda, naye alitokea pale pale. Anambia ndugu yangu, kwa kile kilichotokea ile siku, labda nikuambie. Maana siku zote alikuwa akimlaumu meneja Kang.
알았네.
Lakini Kang hana makosa bwana, namueleza sasa ukweli kwamba ile siku ilitokea mabishano kati yake yeye na Kang.
그날 있었던 일에 대해서.
Kwani ilikuwaje ile siku? Wakati anatembea tembea pale makaburini, anamwambia
마지막 명령을
yani sababu ule mlipuko mpaka marafiki zake watatu wakafa.
까지 그게 궁금한가?
Kang alikuwa sahihi. Pengine wazo la Kang lingefanyiwa kazi asingelikufa mtu. Anasema lakini kwa sababu nilikuwa mkuu wake wa Kang, niliamini maneno ya mhalifu.
맞아.
Kwa hivyo
날새.
ikawa kwa mimi ndo mkosaji. Kang hana makosa yote. Mimi ndo nilikosea.
그때는 윗선의 지시 때문에 말할 수가 없었네.
Na nilikosea kwa sababu nilikuwa mkuu wake, sikuwa na namna nyingine.
더 맞겠지.
Na niliwaza nikasema nitakwambia, lakini
질까?
sikupata muda, ila leo nakwambia mimi ndo nilikosea.
걸. 평생을
Ndio maana niliamua kuachana na kazi mapema.
심적으로 살 생각이.
Nimeishi moyoni mwangu nikiwa na majuto kila siku. Basi jamaa akawa mpata picha. Kumbe alikuwa anamlaumu Kang bure. Kumbe Kang hana kosa lolote. Bado anatafakari kuhusu kusaini kurudi kitengo cha NCI au aendelee kuwa askari wa kawaida. Alikichukia hichi kitengo toka rafiki yake alipokufa. Na kilikuwa kina mshahara mzuri babangu, National Criminal Investigation. Anataka kusaini, anasema hapana. Kavuta picha moja pale. Kuna tukio lingine ambalo lilisababishaje kujiunga na kitengo cha National Criminal Investigation. Naona ngoma hii. Kwa pia kulikuwa kuna sababu mwanzo ilimfanya akaamua kujiungaga mwanzo. Kuna binti moja alikufa zamani sana alipokuwa kijana mdogo. Yeye anajua ni binti alikufa. Na alikuwa ni binti wa karibu sana na yeye. Walisoma naye nini, marafiki wa karibu. Alikufa sehemu moja inaitwa Needle River. Kifo cha binti kilitatanisha maisha yake, ikampelekea asome kwa bidii na akaamua kujiunga na National Criminal Investigation. Lakini aliacha baada ya kifo cha rafiki yake. Sasa anaona bora arejee katika lengo la mwanzo, kwa sababu ile binti aliyekufa kipindi cha utoto wake ni wa thamani zaidi kwake. Kwa ajili ya hilo tu alilolikumbuka, akaamua kujaza zile, akajaza sasa ile application. Akajaza kwamba sasa yuko tayari kurejea tena kwenye kitengo wanakiita NCI, National Criminal Investigation. Hili ni dude la kibabe mzee, bonge la movie yani. Baada ya kujaza kila kitu safi, tunakuja kwa binti wanamuita Nayong. Wanamuita Sonwo. Naye kuna vitu alikuwa anapitia pitia nafikiri mida hiyo. Kang Kiyung wanamuita manager Kang, naye alikuwa anataka kwenda nyumbani, akaona kama vile binti yuko busy sana majira haya.
계속 같은 악몽을 꾸나.
Alimuuliza kuna jambo linakusumbua usiku huu? Mbona ulali? Hapa ni kazini, takiwa ende nyumbani. Binti yuko paka saizi. Na ulishamaliza kazi, takiwa leo relax hata kae mahali nini wafurahi. Mzee alitoa picha moja ya utotoni. Akamuuliza swali, unakumbuka hii kesi?
사건.
Wakati ule tukiwa wote bado kwenye hichi kitengo cha NCI.
우리가 하는 일은
Kumbuka kwamba kazi yetu ni kuwafuatilia wahalifu,
가장 추악한 밑바닥을 보는 일이지.
kuwaua wanaosababisha watu kuishi maisha mabaya. Yaani ndio kazi yetu sisi, kupambana na watu wabaya
들을 보아.
na pia kusaidia watu wazuri.
아이를 구하는 건 아니지만
Watu wanakuwa kama mamonster na wanadhulumu mpaka maisha ya watoto wadogo. Ndo kazi yetu sisi kupambana nao. Sasa anamkumbusha binti kesi nyingine moja yapo kitambo ambayo ilikuwa inasikitisha mno. Binti naye anakumbuka kesi vizuri sana. Alikuta mtoto amefungiwa kwenye begi mdogo tu. Yaani wenyewe kama polisi washakutanaga na matukio ya kutisha, matukio ajabu ajabu.
떠올리면 잠을 잘 수 있을.
Kama usilale usingizi kila unapofikiri mambo kama hayo, wako watu wengi wanahitaji msaada. Piga kazi mama. Kanga ni sepa, yani wanafanya kazi katika roho na kweli, si kwa ajili ya mshahara, ni kutoka ndani. Basi NCI siku inafuata mwamba anakuja kazini, kasha sign application katuma, anamba director bike na kusubiri ofisini.
보고 계십니다.
Kwa mara ya kwanza jamaa anawasili kwenye kitengo hichi baada ya kuondoka mwaka mmoja na kitu. Sasa leo anaingia upya, kuta wafanyakazi wengine ni wapya. Dada akaanza kumzimikia, Mungu wangu, mahandsome wanaongezeka.
저분이 이번에 새로 온다던 끝까지.
Inaonekana kuna kijana mpya ameingia, anambia ni handsome, ni mrefu, yani au mahandsome wanaongezeka tu.
페로몬이
페로몬 향기란
Dokta anambia vipi? Mimi je?
곤충의 체내에서만
Dokta ndo alikuwa anaonekana, Dr. Lino alikuwa anaonekana yeye ndo handsome peke yake. Anambia wapi wewe?
주고받는다는 과학적 근거는 없거든요. 결국.
Ah, maneno yake yale anafikirigi madem wa chumba ndo anapenda, ajifanya kweli ni msomi. Kamba yeye Dr. Lee, hiyo lecture yako kila siku tumekwisha kuzoea, leo una lecture mpya au unataka kutufundisha biology?
배운 세상.
Muone.
포럼에 송의원 쪽에서도 참석을 하셨
Sasa kuna binti mmoja ambaye ni miongoni mwa huyu binti anamuita
쪽으로 전달했고요. 세 페이지 사설란
Yes Mion. Alikuwa na safari zake fulani fulani. Sasa alikuwa anawasiliana na bosi akiwa kwenye treni, anawasiliana na bwana Bike.
2시간.
Sasa treni inazidi kusonga mbele, binti nafikiri alikuwa anakwenda katika safari zake za kawaida tu za nje ya kikazi, lakini alikuwa akiongea na bosi wake kwa njia ya simu, bosi ambaye ni bwana Bike. Ghafla hii treni ambayo binti alikuwa akisafiri, yani anasafiria, ikawa imesimama ghafla, kitu ambacho si cha kawaida. Mwisho akasikia sauti inawaambia, jamani, tunaomba radhi kwa dakika chache, tumesimamisha treni, kuna dharura imejitokeza. Sasa wakaingia askari polisi wawili, lakini ndani ya treni kulikuwa kuna watu wengi, lakini miongoni mwao kuna pasta. Pasta anasema mnatuchelewesha. Pasta amebeba Biblia, anafikiri anakwenda kupiga injili, maana anaenda kupiga gombo mahali. Tena simamishwa, wanaona sasa wanamchelewesha. Polisi wanasema, binti anamuita Mione akauliza kuna shida gani? Walipomwona akajua ni askari mwenzao, kwa maana ni askari. Akamuuliza binti, wewe ni askari? Anambia ndio. Wakampa taarifa kwamba kuna muuaji tunamfuatilia, ameingia kwenye treni, sasa tunamtafuta. Bibi akauliza mnahitaji msaada wote? Sema pana, fanya kama vile hujui chochote, tulivu vunga kama vile hujui chochote. Basi ghafla kakurupuka mtu kwenye ile treni, pangana mara kamnyang'anya polisi risasi, bastola akampiga chuma. Ona ngoma hiyo. Yaani from nowhere tu jamaa sijui katokea wapi. Polisi wa pili wakaja akapewa. Yaani hiyo bastola polisi ikafanya mambo. Tayari watu wawili wakawa wameuawa pale pale kwenye treni na ni polisi.
오늘부터 첫 출근
Wameshafika, wanataka kuripoti kwa Bike. Bike anasema tutataarifiana majina na mambo mengine baadaye. Kuna kazi nyingine imetokea sasa hivi. Kuna treni imetekwa nyara.
화면이에요.
Taarifa zimeshafika na hii ni issue kubwa, ni issue ya kigedi. Kwa National Criminal Investigation ni iko katika center yao, yani imedondoka katika mikono yao. Treni hapo inaonekana kuna mtu amewateka watu kwenye treni, kwao ni uteroristi kwa maana nyingine. Wakati wanatazama kwa makini wanashangaa, kumbe miongoni mwa watu walio katika treni mmoja ni miongoni mwa wafanyakazi mwenzao, mfanyakazi mwenzao, na ndio alishikiwa bastola, wanamuita Mion. Wakaona sasa kumbe kazi kuna umuhimu mkubwa wa kuifanya.